La Turi wakidai kuwa biashara imedorora kutokana na ukosefu wa miundo msingi muhimu. Wafanyabiashara hao sasa wanamtaka mbunge eneo hilo Kimani Kuria kuingilia kati na kuhakikisha kuwa soko hilo linapata maji safi pamoja na miundo msingi muhimu ikiwemo vyoo.
Pa kuenda tunaenda kuombaomba machoo huko, hata makastoma walipotea, wanasemaga machoo zinanuka, ukiingia wa mainzi zinaingia kwa mahoteli. Kwa soko tuko nayo kubwa, lakini watu wakuji, hata tunashindwa aje, kwani MCA wetu ni nani? Tunahitaji tukuje tutengenezewe choo ndio customer wakuje.
Na mnakaa kwa hiyo shida kwa muda gani?
Tumekaa karibu mwaka mzima tukisema choo tutengenezewe, tutengenezewe, itengenezwi.
Hapa Turi tuko na shida ya choo. Sasa wafanyabiashara wametoroka, hata hakuna wafanyabiashara wanakujaga hapa. Tunaenda kwa watu, kwa manyumba ya watu hapa hivi, tunaombolea kwa watu, na watu sasa watu wamepotea sokoni, hawakuji soko kununua vitu.
Kani zioshwe, tupewe kifunguo, kani kulipa, hata kani tena ama ni 5 venye itakuwa aina ile. Naweza lipia hata customer wangu. Juu kazi iko sawa, lakini choo ndio mbaya.
Tunaelewa ya kwamba mambo ya choo ni iko katika department ya health, na ile shida ambayo tumekuwa nayo si shida ya maji, si shida ya stima, lakini shida ya mismanagement. Na unakuta ya kwamba siku hizi serikali ama county government huwa haiajiri mtu ambaye wa kushughulika kuosha choo na mambo mengine. Na ile changamoto tumekuwa nayo ni kwa sababu the income level ya watu wa Turi iko chini, na kwa hivyo tukipatia hata kama ni kikundi tuweze kuwapatia ili waweze kumanage ile appreciation token kidogo kama shilingi 5, unakuta wananchi wa Turi wanashindwa kutoa. Na kwa hivyo ule ambaye amepatiwa inakuwa ni ngumu kwake kununua sabuni, kuweza kulipa stima na kuweka maji. Na kwa hivyo mambo ya mismanagement limekuwa shida na changamoto, na pia mapato ya chini ya watu wa Turi. Ile mpangilio tuko nayo, tunataka tuweze kusaidia na ndugu zetu na dada zetu ambao wanaitwa community health promoters, ambao tunafikiria kuwapatia na wamejitolea, na ili tukishawapatia, mimi niko na imani ya kwamba mambo ya management itakuwa sawa, na hiyo changamoto ambayo tumekuwa nayo itaweza kuimefika mwisho.
Na mwisho, mtazamaji, wito umetolewa kwa asasi